We wadaku, nataka muangalie video closer. Huyo ni Kadama ameuma mtoto wa Mwarabu mashavu. Finya notification to wadaku. Welcome to my YouTube channel. Kama kawa kama dawa ni Senje Mdaku wa Gulf aka Mdaku wa Gulf. YouTube najulikana kama kuna TV channel, kuna Udaku TV na kuna Gossip Corner na kuna Facebook unajulikana kama Mdaku wa Gulf, TikTok unajulikana kama Mdaku wa Gulf, Instagram Mdaku wa Gulf. So mimi nakuanga tu Senje everywhere. That's my name. Sijabadilisha, sijafanya chochote, ni Senje everywhere. Sasa nataka muangalie hii video closer. Muangalie tu hii video, just look this video closer. Very closer. Huyo ni house girl ameuma mtoto wa Mwarabu. I'm like, zaima ni nini? So huyo msichana yani ni mtu mwenye alikuwa analinda watoto according venye iko, ni mtu mwenye alikuwa analinda watoto. Lakini the moment alikuwa anachukulia wale watoto, yani imagine juu sasa umenyimwa mshahara ama umecheleweshwa mshahara, alafu uko na audacity ya kuuma mtoto wa Mwarabu mashavu. Wewe umesahau ya kwamba huyo mtoto ni mweupe, hata kama ni mweusi. Unatembeaje unauma mtoto wa Mwarabu? Nataka muangalie hiyo video closer kabisa. Zoom, hata ikiwezekana zoom. Kwa sababu tell me, wewe mwanamke ambaye umekaa tu chini, uko na nguvu ya kupiga mtoto wa mtu, kutesa mtoto wa mtu, kuuma mtoto wa mtu, kufukuza mtoto wa mtu, we mwenyewe ujionangi uko na kasoro? Like, I'm like, watu wengine hii duniani walizaliwaje kuwa heartless? Yaani mwanamke ana roho ya kinyongo mpaka unafikia mahali point unauma mtoto wa mtu, yaani unauma tu mtoto wa mtu, alafu hata uumi mahali kwingine unauma mashavu. Like, who does that? Okay, so udem inasemekana amequarrel na mdozi wake. As all we know that most of our watu wanatuquarrel ni Waiguru. Waititu wanakuanga very tricky kupata wanatuquarrel, unaona? So ndio unapatanga kwa hizi nyumba baba nakupenda, mama nakukataa. So inakuanga tu problem ni mama, lakini watu wengine wananga problem. Okay. So huyu msichana alikuwa anafanya tu kazi vizuri. Sasa ikafika ile tamati ya kutopewa mshahara. Sijui amechelewesha mshahara, kitu kama hiyo. But hizi miezi zingine amekuanga akipewa mshahara. Lakini hii mwezi ingine tu akaambiwa aje, mshahara itachelewa but utapata. Sasa si wiki ya kwanza ikaisha, wiki ya pili si ikaisha, sasa wiki ya tatu. Hapo sasa ndio kizungumkuti imekuwa kizungumkuti. Ikabadilika kukua kizungumkuti, ikakuwa Kichina. After Kichina watu wakaanza kuongea Kispanyola. Sasa msichana saka akaachiwa tu mtoto kama kawa kama dawa, yeye ndiye amelea huyo mtoto, yeye ndiye anakaa na huyo mtoto. Kama kawa tu, we. Mwanamke tu sasa akauma mtoto wa mtu. Unaumaje mtoto wa mtu mama? Unatembeaje? Haki ya Mungu venye mimi napenda watoto. Mimi napenda watoto lakini si watoto wa kulinda watu. But mimi napenda watoto. But mimi mtoto wa mtu naonanga ni tricky kwa sababu yule mtoto according venye amefundishwa tabia. Sasa unajua msichana anajitetea aje? Anasema ati huyu mtoto amekosa nidhamu. Whereby it's true, hawa watoto wa Waarabu mimi nawachukulia, hawa watoto wananga nidhamu. Sio wote. But kuna tu wengine wako tu na tabia mbaya, mtoto anakuspichia mate, mtoto anakutusi, mtoto anakumwagilia maji, mtoto anakusukuma, mtoto anakuuma, mtoto anakupiga, mtoto anakufanya nini, we mwenyewe huwezi fanya kitu. Ndio unaonanga most of lady wenye wanafanyanga nyumba za watoto wako na stress. Wako na stress. Najua si tunasemanga ni heri kudili na mtu mkubwa. Unajua inategemea kila mtu anakuanga na part yake. Unaona mtu kama mimi, walai Mungu moja siwezi kusurvive kwa nyumba iko na watoto. I'm telling you. I'm telling you. Mimi nyumba iko na watoto I can never survive. Nani siwezi. In short siwezi. You tell me, mimi ndakosana na wale watoto. Juu mimi mkono wangu pia mimi ni nyepesi. Naweza jipata na wafuruga. Kwa sababu nitakumbuka discipline yenye nimediscipline wangu. Alafu huyu mtoto huyu ananispichia mate. Unapata mtoto wa Mwarabu anachukua simu yake anaangusha kwa maji. Akishaangusha kwa maji ishaharibika. Na hautaenda pale kwa Mwarabu umwambie ati mtoto wangu ame nini?
Amechukua simu yangu ameweka kwa nini? Kwa maji. Watakuuliza aje simu yako umekuwa nayo careless. Hii simu mtoto ametoa kwa charger, ametoa wapi? Na kwa nini uliweka hapo? So unapata unaingia kwa mfuko tena unanunua simu ingine. Na ukiangalia maybe ile simu yako haijamaliza hata one week ama haijamaliza one month. Alafu kuna haka katabia nimewaona. Munazoesha watoto wa Waarabu simu zenu. Mimi siwezi. Over my dead body. Hata nikuwe napewa wifi. Mimi na simu yangu na mtoto. Panga. Cross. Mtoto hawezi kanyaga, hawezi. Hawezi simu yangu afanyie nini? As who? Yaani anakanyaga simu yangu kama nani? Anachukua simu yangu as who? Tuko na share na yeye. My phone belongs to me. Phone yake inabaki simu yake. Ati yangu mimi nimejipendekeza hapa ati never. Mimi simu yangu ni mtu wa Mwarabu ashikangi. Hata ione hapo, leave that phone alone. It's for me, not for you. Enda ambia babako akununulie simu, sio yangu. So unapatanga wasichana wengi wamekuwa closer sana kwa watoto. Wanachukua simu, unapea mtoto wa Mwarabu, mtoto wa Mwarabu akishaharibu hiyo simu unaanza kulaumu mama yake. Ama unaanza kuchukua grudge. But according to me venye mimi naona, huyu msichana ni kama alikuwa tu na kisirani zake. Yeah. Sasa akaamua tu kuuma mtoto wa Mwarabu. Na sasa ameumuuma. Nani sasa amemuuma? Munapata tu wapi nguvu ya kushika huyo mtoto na kufanya Nguvu inatoka wapi? Mimi mwenyewe sipigangi mtoto. First of all, napeanga tu mtoto suspension. Naweza kukupea punishment ya kukaa njaa hata wiki moja, na I don't care. Na niko hapo na kiboko. Tuone unaenda kukula wapi. Na utoki nje ya compound. Unakaa tu hapo ndani ya compound. Unaona? So hauwezi kujua huyu msichana kwa sababu tell me, ameuma tu mtoto na akatoroka. Si hata ameuma mtoto na akakaa hapo. Unajua kuna watu wengine, okay, kuna watu wengine, okay, kila mtu ako different. Kuna mtu mwingine akiachana na Mwarabu aachanangi na kwa usalama. Unapata mwingine anavunja TV, mwingine anavunja microwave, mwingine anakata kata stima, mwingine anakata kata fridge, mawaya, mwingine yani uende hasara. Vile yeye ameenda hasara, pia wewe uende hasara. Yani inaitwa tit for tat is a fair game. Let call a spade a spade. Hata hii ni fork fork ama a spoon a spoon. Kwa sababu we yule mtoto mali yake anasikia aje? Shavu imejaa hivyo. Hey, Mungu nisamehe. Sicheki kwa ubaya lakini hii ni ngumu. Hii ni ngumu. Hii ni ngumu jamani. Hii ni ngumu. Anyway, Team Strong, mlose temper yenu mweke chini kwa sababu tell me unatembeaje unauma mtoto wa Mwarabu alafu unauma masha. Ungeuma tu mahali kwingine. Hata bali inafunikwa na nguo. Unaumaje kwa maisha? Hey. Mungu nisamehe. But hey. Hatari, hatari, hatari. Hii ni hatari mtu wangu. Hii. Uko na nguvu ya kuuma mtoto wa Mwarabu mashavu. Hey, hata ungeangalia kwa mahali kwingine basi. Hawa tu.
Nisamehe. Who does that? Haram.